Yeah, mimi ni Jom Sevala Bisho mwenye roho mbaya na hii ni Ultimate Media, tuko kwenye Call na Star. Kabla ya kukujuza leo niko na nani, ngoja kwanza niwape neno la babu. Babu ameniambia niwaambie kwamba alosema life is short ya kumaanisha short ya umeme. Je, unataka kujua leo tuko na nani? Ngoja nimpigie hapa. Ye mzee wangu ni aje? Wadayo, ni aje?
Yo, kama kaa.
Kama kawaida mimi ni Jom Sevala Bisho mwenye roho mbaya na hii ni Call na Star ya Ultimate Media.
Yeah.
Hapa kuna maswali kadhaa ya mashabiki zako ambao utabidi uyajibu ili mashabiki waende sawa.
Yeah.
Dayoo Handsome, kwanza mishe zinasemaje?
Haya bana, kama kaa na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila siku na kwa kila kitu.
Yeah. Yeah, ile kipindi unafanya remix za nyimbo mbalimbali,
Yeah.
ulikuwa washabiki wanasema kwamba ulikuwa chini ya uongozi mwingine alafu ukawaacha kwa sababu lengo lako lilikuwa kufanya ngoma zako na sio remix. Then ukapata uongozi mwingine. Je, ni kweli?
Ah, hapana, hilo jambo halina ukweli kwa sababu watu ambao niko nao wananisupport tangu kipindi ambacho naanza ndio wao wao ambao niko nao mpaka leo, yani mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yani hatukuwa tunafanya kazi, lakini ni mabrother yani, au ni marafiki ambao wa muda mrefu ambao tunafanya vitu kwa pamoja. Mimi kama kuna kitu nahitaji kushauriwa, labda kuna mpango ninao mzuri, naweza nikawapa kwa sababu wamenizidi kitu fulani au fulani, na wananiongoza vizuri. Kwa hiyo sikuwa chini ya management ya mtu yoyote, sijawahi kuwa chini ya mtu yoyote ambaye kusema labda namsimamia msanii au anafanya nini, ni kwamba mwenyewe tu, lakini kuna vitu nakuwa nakwama, nakuwa nahitaji ushauri pia. Kwa hiyo nakuwa naomba ushauri kwa watu ambao niko nao kwa huo muda.
Yeah. Na swali lingine umelijibu, lakini nahitaji kukuuliza tena ili ulijibu vizuri watu walisikie.
Yeah. Yeah.
Watu wanasema kwamba uko chini ya Bidazen, ni kweli?
Ah, hapana, hilo swala halina ukweli. Dazen ni program ambayo tumekutana katikati ya safari yangu ya muziki, kwa sababu kipindi ambacho nafanya cover kulikuwa kuna Dazen. Sisi kipindi ambacho sasa natoa nyimbo zangu za kwanza ndo nikaanza kusapotiwa na media mbalimbali, ambao wimbo wangu unaitwa Utalala.
Yeah.
Kwa hiyo media ilipoanza kunisupport nikawa napata interview hizo kubwa, mbona nikawa napata interview za kina Adamu Mchomvu na watu hawajasema kwamba anasimamia Adamu Mchomvu.
Yeah.
Kwa hiyo ni maneno tu watu wanayoongea, lakini Dayoo yuko peke yake anafanya kazi mwenyewe na Watanzania wanaomsupport ndio mabosi zake. Kwa hiyo watu endelee kusupport, endelee kufanya kazi.
Yeah. Tarehe 6 Juni uliposti picha. Picha yako ilionyesha convo ulikuwa unaongea na Harmonize.
Yeah.
Kwamba Harmonize amekudm ukaandika wewe, siamini leo hii mimi Dayoo naonekana uwezo wangu na kusikilizwa hadi na mabrother ambao wameniinspire. Hii kitu ilikuhamasisha kwa kiasi gani?
Yeah. Kwa ukubwa sana, na ndio maana caption pale iliongea. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa sasa namshukuru sana Harmonize kwa sababu hata pia kunifollow kumeongeza kitu sana katika muziki wangu, huenda ndio kumeongeza hii chachu ambayo niko nayo hapa ya kuendelea kupambana, lakini pia imeaminisha watu kwamba mpaka jamaa Harmonize kamfollow, kamtumia message na maana jamaa na kitu mtu tukamtazama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imeongeza kitu kikubwa sana katika muziki wangu, na naamini katika mabraza wengine ambao wamekuwa wakisupport hata kama sioni.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu awabariki na mimi nawapenda na tuendelee na hii love, kwa sababu muziki wetu unahitajika kwa wanawatu wengi zaidi, ili muziki ufunguke na watu waendelee kuwa na talent na burudani zidi kuwa kubwa. So watu waendelee kusupport ili vijana wengine waweze kufanikiwa na tuweze kupiga hatua kwenda mbali zaidi na kutimiza pia ndoto zetu.
Yeah, sure. Hivi unaamini kwenye uchawi? Maana mpaka sasa una ngoma 3 kama sio 4, lakini umekuwa ukifanya vizuri kwenye chati mbalimbali, lakini pia hata kwenye tuzo mbalimbali umekuwa ukiingia.
Yeah.
Watu wanasema inawezekana mchizi wa Ukonga anafanya mambo yake. Je, ni kweli unaamini kwenye uchawi?
Uchawi au nini?
Uchawi, uchawi.
Hapana, wewe bro, shehe kuna mchaga mchawi ndugu yangu.
Hakuna mchaga mchawi.
Hapa kwenye story tu, yani kwenye story tu bana, hii mchaga mchawi sana.
Yeah.
Haikai sawa. Kwa hiyo mimi siamini katika hivyo vitu, mimi Mwenyezi Mungu ndiye alifanya nifika hapo. Kwa hiyo kama sasa nilimwamini Mwenyezi Mungu kama nikafika hapa, ina maana naweza nikafika mbali zaidi. Kwa hiyo nikiweza nikaingiza uchawi na nisifanikiwe chochote. Kwa hiyo mimi sifanyagia mambo. Hata kama kuna mtu anafanya ni sawa, kwa sababu kila mtu ana imani yake.
Yeah.
Yeah, so mimi siamini katika hivyo vitu.
Ya goma lako uliloliachia hivi karibuni la Handsome limekuwa linaenda mbali zaidi na hongera sana, limekuwa limeshika namba 3 kwenye Shazam.
Kubisha zaidi East Africa kwa sasa, na nataka umalize utata ambao uko mtaani.
Yeah. Yeah.
Mitaa inaulizana sana hili swali kwamba nani ni king wa generation yenu, maana mmekuwa mna ushindani mkubwa sana, wewe kina Lonze Platform na watu kama hao. Wewe kwa wewe unavyoona, nani ni king wa generation yenu?
Mimi kiukweli mimi sijui na sijawahi kushindania na wala sijawahi kuongea popote hili swala.
Yeah.
Ni swali tu nadhani umeniuliza ili kuwasipa watu wengine ambao wameongea, nadhani wamesema wao ni making, ndio?
Yeah. Yeah, wengine wamesema ni making.
Ya, sasa kama kuna mtu amesema yeye ni king wa hii generation ni sawa, kama yeye anaona ana deserve kwa king ni sawa, lakini mimi nachoamini ni kwenye kazi na hao Watanzania ambao wanatusupport sasa hivi hapa wasiache kutusupport, waendelee kutusupport, alafu wao baadaye na wanakuja kuamua kwamba bana, huyu jamaa ni king kwa kitu ambacho, kwa vitu ambavyo anavifanya mpaka sasa hivi anaweza kawa king.
Yeah. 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 Kazi zitasema.
Kwa hiyo hata kina Kiba, kina nani, wasanii wengi tu ambao wameitwa making kwa sababu ya malegacy wanawafanya, mavitu wanawafanya, unaelewa?
Yeah.
Wanafanya mavitu makubwa mpaka Watanzania wanaona kabisa, au watu wananchi wanaona kabisa huyu jamaa ana deserve kuwa king wa kwenye muziki. Kwa hiyo fanye kazi, tuache maneno, kwa sababu watu wanatengeneza muziki mzuri.
Yeah.
Huwezi kujiita king wakati kuna watu wanajua kuliko yani unavyofikiria wewe. Kwa hiyo waacheni tu hizo mambo, tufanye kazi. Kikubwa ni kwamba Watanzania wanatusupport nini, hicho ndio kitu cha kushukuru kila siku.
Dayoo, mimi nimeanza kufuatilia muda tangu unafanya remix, ngoma zako zimekuwa kali sana, lakini hata uandishi wako umekuwa tishio sana. Sasa watu wengi wanajiuliza, hujawahi kuweka wazi sana kama umeshawahi kuandikia wasanii wangapi wakubwa zaidi ukimtoa The Cute ambaye alishawahi kukuposti akaandika hivyo. Je, kuna wasanii wengine ushawahi kuwaandikia?
Mimi nishaandikia wasanii wengi, lakini sasa sioni kama ina issue sana, kwa sababu hata nikiongelea haiwezi kunisaidia chochote tena, kwa sababu
Yeah.
tumeshaachana na hizo mambo. Sasa hivi sio waandishi tena wa nyimbo, ni tunafanya biashara.
Yeah.
Lakini pia hata kufanya biashara pia niko busy sana na kutengeneza muziki wangu. Kwa hiyo sasa siwezi nikakaa nikazingatia vitu vya mtu mwingine wakati mimi bado sijafika safari yangu, na inabidi nitumie akili nyingi kwenye kuandaa vitu vyangu. So sio kitu cha kukiongelea sana.
Yeah. Kwa sasa hivi msanii akihitaji kuandikiwa nyimbo na Dayoo ni swala ambalo haliwezekani.
Hiyo inakuwa haiwezekani, hiyo inakuwa haiwezekani.
Okay, lakini pia swala lingine ni kuhusu mchakato wa Dayoo kufanya show nje, yani Mamtoni, lakini pia hata hapa Kenya, Uganda na nini. Je, mchakato huo upoje?
Kama unakuwa unafuatilia, nimefanya vizuri kwa kipindi hichi na nafanya vizuri, Mungu anasaidia, watu wanasupport.
Yeah. Sana.
Mikoani nasikika sana, hata pia ukitazama show zangu ambazo nafanya za show za media ambazo napelekwa na media kufanya, mmekuwa mmeona kabisa kwamba kijiji kimeitika, watu wanajua ngoma zangu, watu wananipenda.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiacha pia hivyo, mimi sijawahi kuandaa show yangu mwenyewe, sema nitakuwa na show Morogoro au Mbeya au Mwanza, sijawahi, kwa sababu bado naendelea kujitafuta.
Yeah.
Hata siku nikisema naenda kuandaa show Mwanza ama Moshi ama wapi, basi najua itakuwa ni kitu kikubwa. Ndio maana naamua tu kujipima na show za media hivi, kwenda kuangalia bado nimefika sehemu fulani, najikuta nimefika. Kwa hiyo nataka baada ya muda ndo nianze kuandaa show zangu.
Yeah.
So kwa sasa hivi hizo show za Kenya, za Uganda, sijui za wapi zinatokea nyingi, napigiwa sana simu, Wakenya wanahitaji nifanye kitu, lakini sasa mimi bado naendelea kujitengeneza ili hata kesho na kesho kutwa nikienda Kenya basi inakuwa ni kitu kikubwa au inakuwa kwa ukubwa zaidi.
Yeah. Yeah, na Dayoo wewe ni kinyozi mzuri sana.
Yeah.
Vipi kuhusu mpango wa kufungua barber shop yako mzee?
Mimi nadhani kila kitu kina wakati na kina muda sahihi. Mimi nadhani wakati unapofika muda sahihi nitakuwa nafanya biashara nyingi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na future, lakini pia na ndoto nyingi ambazo natamani kuzitimiza kutokana na familia.
Lakini pia ni Mchaga.
Ni Mchaga pia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo natamani kutimiza ndoto zangu pia, niokoe familia yangu, wadogo zangu, dada zangu na watu ambao wamenizunguka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo napambania hicho, naweza nikaja kufanya biashara nyingi sana baadaye panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo biashara zitakuja nyingi, sio saluni tu.
Yeah.
Na focus na vitu vingi ili niweze kupata huo mtonyo ambao nautamani.
Yeah, sure. Na tukiongelea Handsome, imekuwa ngoma ambayo imelipuka sana, inafanya vizuri mitaani lakini pia hata mtandaoni. Ile idea ya Handsome ulitoa wapi? Ni Shemela au ilikuwaje kuwaje?
Hapana, mimi ni kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukifanya ni utofauti tu.
Yeah.
Sababu ukitazama Dayoo ameshaimba vitu vingi, kashaimba mapenzi, kashaimba kuumizwa, kashaimba napendwa, kashaimba vitu vingi yani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna wakati inabidi sasa tufike tuanze kuangalia Unahitaji sasa kufanya nini cha tofauti ambacho tofauti na ambavyo hujawahi kukifanya.
Yeah.
Ukitazama idea Handsome imeimbwa mara moja mara moja, na hii hapa ndo ya pili. Kwa hiyo nilikuwa naona kama inaweza ikawa na kitu, naweza nikaongelea kitu fulani kikawa ni kitu pendwa kwa watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo nikatengeneza, ndo kama unavyoona idea imepokelewa kitu tofauti. Ukizungumzia tu Handsome sasa hivi watu wanazungumzia Handsome au umeongelea kitu gani?
Yeah.
Yaani akushow kitu sasa hivi tukizungumzia sawa. Sawa sasa nani hapo? Sawa watu kibao wameimba sawa. Ukizungumzia si nakupenda si ukizungumzia nini sijui, yani utazungumzia si yani majina tofauti tofauti ya idea za nyimbo zimekuwa zikifanana. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimehitaji tu tofauti fulani ili niweze kupata kitu ambacho kinaweza ku take attention kwa muda mchache.
Sure. Na kwenye ngoma yako ya Handsome kuna mstari umeuandika pale, nitauquote, umesema sio salio na hongwa hadi mikoko. Je, ni kweli huwa unaongwa sana?
Na ndio maana nilikwambia sasa hiyo ni idea. Sio kila kitu ambacho nimekiimba na kimaanisha.
Yeah.
Unajua unapokuwa sasa unataka kuzungumzia swala la sasa hapa mimi naimba labda tuseme maji, lazima niongelee darasa.
Yeah.
Ya, so ndio maana mimi nimeimba pale Handsome, na nilivyoongelea Handsome namaanisha kwamba sasa tunaongea vitu vya handsome, vitu ambavyo vinapatikana kwa handsome. Handsome anakuwa na muonekano mzuri, handsome akivaa chochote anapendeza, handsome anakuwa anapendwa na wadada, handsome anakuwa na yaani hivyo yani sasa hizo sasa ni part ambazo tumeziongelea ndani sasa kwa kumuongelea handsome anakuwa kwaje.
Yeah.
Yeah, ndio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila kitu ambacho mimi nimekiimba basi kinamaanisha, sababu ukitazama mimi mwenyewe sio handsome yani. Yaani nimejitumia idea.
Okay. Na Dayoo umekuwa ukifanya vizuri, ngoma zako zote unazozitoa zinakuwa zinafanya vizuri. Vipi ushafikiria kuhusu swala la album hapo mbeleni?
Yeah, mimi naona ni kama unajua kila kitu kina wakati wake ambao inabidi uwe ni wakati sahihi sana.
Yeah, sure.
Sio hata mimi leo hii kutoa nyimbo inaitwa Handsome ni kwa sababu ni wakati sahihi wa kutoa hiyo nyimbo.
Yeah.
Nimetoa nyimbo inaitwa Wow, ilikuwa ni wakati.
Yeah.
Na hata nilianza kufanya cover, ilikuwa ni wakati wa kufanya cover ili nije kutoa nyimbo zangu. Kwa hiyo kila kitu unafanya kwa wakati ambao unakuwa ni sahihi zaidi ili nisiboronge vitu, kwa sababu naweza nikatoa album hapa sasa hivi. Kuna bado kuna naona kabisa kuna wadhifa Dayoo ya kutoa album haujafika.
Mm.
Inabidi Dayoo kwanza atulie kwanza, watu wamsikilize, baadaye akiamua kutoa album yake watu wanafuata wanaanza kusikiliza. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kifanya, nafanya kitu kwa wakati sahihi, lakini pia kwa mipango.
Yeah.
Pia natamani sana kufanya album au kutoa EP.
Yeah.
Natamani, lakini sasa nataka ule wakati sahihi ukifika kutoa EP natoa, na utaona mapokezi yatakuwa ni mazuri, kwa sababu utakuwa ni wakati ambao nimepanga vizuri na Mwenyezi Mungu amenibariki zaidi.
Yeah. Okay, na kuna kipengele kinachofuata ni cha kuuliza yes or no. Unapenda sana wanawake, yani wachumba?
Yeah.
Unajua kupika?
Hapana.
Ushawahi kuwa chini ya jimama?
Hapana.
Kuwa msanii mmoja unayemkubali? Aslay, Marioo.
Ila nakubali yote, lakini hapo sasa naweza nikampa Aslay kwa sababu Aslay ni mtu ambaye ametufanya vijana wengi tunaimba. Hata Marioo ukimuuliza atakwambia Aslay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ninampa Aslay.
Okay. Unaweza ukatuambia jambo moja sisi wale vijana ambao wanakusikiliza ambao wanatamani kuwa kama Dayoo, alafu pia baada ya hapo utawaambia mashabiki zako neno lolote ambalo unatamani mashabiki zako wasikie kupitia Ultimate Media.
Cha kwanza kabisa cha kuambia watu ambao wanatamani kufika hata hapa nilipofika, kikao cha kwanza kabisa ni juhudi, kujituma, lakini pia kujifunza vitu.
Yeah.
Yaani lazima ujifunze ili kupata kitu ambacho kinakuwa special zaidi. So hata mimi mwenyewe kujipata hapa, kujipata mimi kama mimi, yaani mimi nikiingia tu kwenye nyimbo najua ni Dayoo.
Yeah. Yeah.
Ni mambo kujifunza tu vitu, lakini kujituma, kumheshimu kila mtu na kupambana kwa nguvu zako zote kuhakikisha bwana hichi nachokifanya inabidi kiende kutimia.
Yeah.
Mwenyezi Mungu hapa inabidi anyoshe mkono na aweze kunibariki.
Yeah.
Kwa hiyo ni kujituma, lakini cha kuachia mashabiki zangu ni kwamba mimi nawapenda sana na support yao imekuwa kubwa sana kwa muda mrefu, so Mungu awabariki na nawaomba waendelee kunisupport kila siku, kwa sababu mimi ni kijana mwenye ndoto, natamani kuona ndoto yangu inatimia, na naamini kuna vijana wengi pia wana ndoto wanatamani kuona ndoto zao zimetimia. So naomba waendelee kunisupport na mimi nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Najua pia wao wana vitu vyao wanavifanya, so leo hii iende ikawe baraka kwao pia katika vitu vyao vilivyofanikiwa kwa wakati sahihi. So ninawapenda na Mwenyezi Mungu awabariki.
Shukran brother. Tunaomba utuachie kipande kidogo tu, hasa kile sio salio naongwa hadi mikoko, ukipige kidogo hapo ka.
Na sio salio na ungwadi mikokoko, mama Milo midundo analeta shobo, eti dadio Dubai kuna pati njo kila hizo huyu na lavasivyo. Yep.
Shukran sana brother.
Nashukuru.
Unaitwa Mangi.
Yep.
Pamoja sana.
Nakubali.
Baada ya kumsikiliza Dayoo Mangi, mnyama mmoja kutoka pande za Ukonga, basi usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini, lakini utatucheki Instagram kama ultimatemedia_og, lakini pia mimi utanicheki kama joms_tz, alafu usisahau kucomment, kulike, kushare. Chap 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 chap, Callnastar. Here we go.